Hivi ndivyo ilivyo. Asubuhi njema kabisa imeweza kufika na siku imeweza kufunguka katika hali ambayo ya kuwa na nuru kubwa kwelikweli ndani ya Steam TV. Nasi tumeweza kuungana pamoja kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mungu wa mbingu na ardhi ambaye ameweza kutuamsha vyema na kuweza kutupa afya na nguvu ya kuweza kuzungumza michezo. Maana michezo hii ndio furaha yetu, michezo ndio hobi yetu, michezo ndio sehemu ya kuweza kupata tumaini jipya la kuweza kujiliwaza na changamoto mbalimbali za kimaisha. Hapa tukikutana kwenye michezo tunasahau shida zote na kuweza kuungana na kuwa kitu hiki kimoja. Bwana Munir Duma, bwana, michezo inatuunganisha kwelikweli.
Naam, michezo ni umoja, michezo ni tumaini la kila mtu, hata kwa wale ambao wanasema nimeachwa, utakuta na furahi aidha kama sio mziki basi mpira, kama sio mpira basi ndondi. Kwa hiyo michezo ni kila kitu. Michezo ndo maana hata kwenye serikali yetu bwana Mwana FA Hamisi Mwinjuma mwamba huyu yeye, naibu waziri wetu alituambia bado yupo yupo kwanza, kumbe kashaoa bwana.
Bwana we.
Lakini ni moja ya burudani ambazo huwa tunapenda kufanya mpira au mchezo wa aina yoyote, burudani aina yoyote ni kiburudisho kwa mtu yoyote mwenye migafiliko ya aina yoyote. Kwa hiyo nafikiri kama usiposikiliza nyimbo za Bongo Flava, hip hop, R&B, reggae, basi utasikiliza nyimbo za Injili. Kwa hiyo nafikiri michezo au burudani ya aina yoyote ni furaha kwa mtu yoyote, ndio maana tupo hapa kwa burudani. Wana Steam TV, golikipa wa zamani Steven Mapunda, Mido Kisheti, niko hapa Munir Duma, Mido Teresa na kanyaga nazima kushoto.
Kabisa. Kabisa kabisa. Mido Kiteleza kabisa. Mlainishaji.
Hezi za ujana wangu, kuna mtu nitakuja kuambia nani alichukua nafasi yangu kwenda kwenye Stars Maboresho.
Kabisa.
Naam, 2013.
Bwana.
Naam.
Basi mimi naamini kabisa Steam TV pale ambapo tutakapoamua kupanua mbawa zetu kuweza kukutana na media kadhaa kadhaa katika michezo, basi watakuwa wamekutana na vyuma kwelikweli, wasije wakachukulia poa, wakaona kabisa kwamba hapa hamna kitu, lakini hapa golikipa ni nyanda kwelikweli, ni golikipa ambaye nimecheza kwa mafanikio katika level ya kuanzia under 12, kuanzia under 12 paka kwenye Serengeti Boys ile bwana, enzi ya kina Deogratias Munishi Dida,
Moto wa kuotea mbali. Ya kijiji. Munishidida akina Nurdin Bakari. Naam.
yes, enzi ya kina Ramadhani Chombo Lidondo, wakina Ramadhani Singano Messi, sisi ndo tunawapokea, tunawapokea.
Lidondo fundi kweli kweli huyu. Huyu bwana mdogo kabisa. Naam.
Alikuwa mdogo, alikuwa na miguu tunamuita miguu ya mbu kipindi hicho, ukimfuata kama unamvunja hivi.
Leo wakati huo wanachipukia na kina Edward Haruna Chanongo fundi huu, asijui wamepotelea wapi.
Yeah.
Ilikuwa ni tumaini jipya la soka la Tanzania.
Kabisa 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 kabisa, yeah.
Naam.
Kwa hiyo tunaposema kuwa mpira tunaujua mujarabu kwelikweli, basi ieleweke hivyo kwamba mpira
Kuanzia chini mpaka kwenye ndoto.
tunaujua kwelikweli, lakini tu mifumo na pia na hali ya mpira wa enzi ambao tunacheza sisi na sasa, mambo yamekuwa tofauti kwelikweli. Kwa hiyo na sisi tumekuwa miongoni mwa wadau wa kuufanya mpira uweze kuwa fursa kubwa ya ajira kwa vijana wote wenye vipaji vya mpira. Kwa hiyo hata sisi Steam TV pia tuna vijana ambao tunawamanage na kuweza kuwashika mkono kuweza kufikia hatima ya ndoto zao za mpira wa miguu. Kile ambacho tulikikosa sisi tunakwenda kukipandikiza kwa vijana ambao kwa sasa wanahitaji kuweza kutimiza ndoto zao kupitia mpira wa miguu.
Hata kama kuna mwana Steam Sport anaujua, anaubonda, anakosa support, aje ndani ya Steam TV. Atapata support, atatafutiwa timu bora ya kucheza, hasa daraja ambalo yeye anaona linamfaa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Naam.
Lakini pia namna ya kuweza kumpata mwanamichezo huyo, lakini awe mwanasoka, mwanamcheza football. Kwa sasa tumejikita zaidi hapo katika wacheza football. Kama utajikuta kwamba uko vizuri kabisa katika eneo la football, umri wako basi usizidi miaka 25, yani miaka 18 mpaka miaka 25. Hapo kwanza tunataka tuanze na hao kwa ajili ya madaraja kuanzia daraja la pili, la tatu mpaka ligi kuu. Tunataka tuanze kudili na vijana hao. Basi kama utakuwepo hapo, hebu comment hapo chini kwa jina lako, alafu pia sisi tutakushughulikia na kuweza kukuona namna gani tunaweza kukupa fursa hiyo ya kuweza kupata timu bora kabisa ya ligi daraja la pili, ligi daraja la tatu, hata ligi kuu pia tunaweza tukakupeleka. Steam TV tunafungua njia kwa mwenye kipaji ambaye huyu ni mchezaji nguli kweli kweli.
Ikumbukwe tu kwamba ndani ya Steam TV tunaye mchezaji mashuhuri kweli kweli, nguli kweli kweli, Juma Abdul Jafari Mnyamani Mwaga Maji, naye pia yupo katika timu hiyo. Yeye ndiye ambaye anafanya selection, na pia tukikufikisha kwake tunaamini kabisa ataweza kukuonyesha njia ya namna gani uweze kufikia ndoto zako.
Ndio maana tunasema hapa ni nyumba ya michezo. Hapa ndo moto ambapo unavuka.
Kabisa kabisa. Yes. Kabisa kabisa.
Hapa unapata kuibua kipaji ambacho umekifukia. Hapa kama wamekufunika, sisi tutakifunua.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Naam.
Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohanikiza kwa kuelekea kile ambacho tumekisema hivi punde kuhusiana na football, kuhusiana na wale ambao wana vipaji vya kuweza kuhitaji kufika mbali. Lakini kubwa zaidi siku ya leo tunataka tuiangaze mechi ya FA ambayo hii CRDB Confederation Cup inaendelea, na hapa mechi ambayo nakwenda kuizungumzia ni mechi ya Yanga dhidi ya Ihefu ambao kwa sasa wanatambulika kama Singida Black Star, lakini bado kwenye makaratasi inasomeka Ihefu wa kule Mbarali
Wambogo maji hawa.
lakini wanakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africa ambao hawa ni mabingwa watetezi wa FA. Ni mchezo wa namna gani? Munili Duma, tukiangaza mechi hii, nini ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Naam. Naam.
Iondoe Singida Black Star, iweke Ihefu, alafu weka wananchi Dar es Salaam Young Africa. Nini ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Mechi ya 16 toka Yanga apoteze kwenye FA. Mara ya mwisho Yanga anapoteza kwenye FA ni dhidi ya Simba katika fainali ambayo ilichezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma, goli la Tadeo Lwanga ndiyo goli la mwisho kuitoa kwenye mashindano ya Young Africans. Baada ya hapo msimu wa pili msimu wa tatu mfululizo anafika nusu fainali. Misimu miwili nyuma kafika fainali kabeba ubingwa. Msimu huu hayuko nusu fainali, anahitaji kwenda fainali achukue kwa mara ya tatu mfululizo kombe la CRDB. Nafikiri Yanga anataka kuendeleza pale ambapo siku zote amekuwa akifanya. Yanga anataka kufanya bora siku zote ambacho amekuwa akifanya katika ubora, ila anakwenda kukutana na mpinzani wake ambaye wakati yupo kwenye kilele cha unbeaten, ana unbeaten ya 49 anakwenda kucheza unbeaten ya 50 katika ligi kuu. Alikutana na Mwamba Ihefu akatengua. Sasa ana unbeaten ya 16 kwenye kombe la shirikisho. Je, Ihefu atakwenda kuutegua huo mtego? Tusubiri tuone. Nafikiri itakwenda kuwa mechi nzuri, hasa ukiangalia namna pande zote mbili zilivyokuwa na vikosi bora. Ihefu wana kikosi bora kikiongozwa na kina maarufu Shakei, mwamba huyu Andrew Rupia katika idara ya ushambuliaji, wakati idara ya ulinzi kukiwa kuna mwamba wa vita kwelikweli Joash Onyango. Nafikiri tutakwenda kutazama mechi nzuri nzuri, bora na superb kuitazama.
Hivi ndivyo Munili Duma anavyoanza kwa kusema kuwa Yanga toka wapoteze kule Kigoma.
Naam, goli la Tadeo Lwanga
Yes, goli la Tadeo Lwanga ilipigwa kona, Tadeo Lwanga anapiga utosi ile anapiga utosi, wanatufunga mbele ya Faruku Shikalo, alikuwa golini pale kama sikosei.
anapiga utosi. Naam, nafikiri ndiyo msimu wa mwisho Yanga kupoteza kwenye FA.
Ya Yanga kupoteza kwenye FA.
Naam.
Baada ya hapo basi ikaja msimu mwingine beauty beauty, Simba aliweza kupoteza.
Na ni mechi ya 17 kumradhi. Ni mechi ya 17 kwa sababu kila msimu mpaka unafika fainali unakuwa umecheza mechi 6, na hizo ndizo ambazo Yanga mechi 6 kwa msimu mmoja. Amecheza msimu wa kwanza mechi 6 akachukua ubingwa, msimu uliopita akacheza mechi 6 akachukua ubingwa. Mpaka sasa kacheza mechi 5, mechi 4. Hii anayokwenda kucheza kwenye msimu huu ni mechi ya 5 na mechi zote karuhusu goli moja. Nafikiri Yanga anakwenda kuendeleza kile ambacho amekuwa akifanya siku zote. Nafikiri tunakwenda kuona mechi ambayo kama kuna kitu ambacho hutakiwi kukosa mwanamichezo ni kuitazama mechi kati ya Yanga na Ihefu, hasa mechi ya Yanga na Ihefu ikichezwa nje ya Dar es Salaam. Kwa Yanga huwa inakuwa ngumu. Je, Yanga atataka kutoa huo uteja? Maana mechi ambazo Yanga kacheza dhidi ya Ihefu nje ya Dar es Salaam, mechi mbili zilizopita kapoteza. Je, hii itakwenda kuwaje? Japo uwanja tofauti, wanakwenda kukutana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Ambao Yanga ana historia nao uwanja huu kutoa kombe mbele Ya kisiki kweli kweli Coastal Union.
Naam, kwa hiyo nafikiri Yanga anakwenda kwenye uwanja ambao mara kwa mara amekuwa akienda kucheza na anakuwa anapata matokeo. Anakwenda kucheza dhidi ya Ihefu ambao wakiwa wanacheza nje ya Dar es Salaam dhidi ya Yanga wamekuwa wakiwapa game tough kweli kweli. Na ukiangalia namna ambavyo Ihefu kikosi chao kinaundwa na wachezaji mafundi kweli kweli. Na Yanga nao wana wachezaji mafundi kweli kweli. Mechi iliyopita Pacome Zouzoua ameanza kurejea katika makali yale ambayo alikuwa akiwa nayo katika raundi ya kwanza na kabla hajapata injury. Nafikiri tunakwenda kuona mechi ambayo kila timu, kila upande utaenda kuonesha kitu ambacho wako nacho. Ihefu wana wachezaji wazuri ambao hakuna timu ambayo kwenye ligi kuu huwezi kusema kwamba mimi sitaki kuwa na Joash Onyango kwenye idara ya ulinzi. Kwenye madaraja yetu ya kati, timu za kati, hakuna beki ambaye anamzidi experience, anamzidi performance Joash Onyango. Hakuna ambaye hataki kuwa na Maarufu Shakei, fundi kweli kweli huyu mwamba. Hakuna mtu ambaye hataki kuwa na Andrew pia katika idara ya ushambuliaji. Ukitaka twende kistaarabu, tutaenda kistaarabu. Ukitaka tubato kinguvu, watabato kinguvu. Wakati huo huo wana wachezaji wengi wazuri kweli kweli. Nafikiri Yanga wanapaswa kwenda kwa tahadhari kama ambavyo siku zote wamekuwa wakichukua tahadhari dhidi ya Ihefu. Safari hii tahadhari inabidi imarike kweli kweli. Kama watashindwa kwenda na tahadhari, huenda safari hii tukaenda kuitazama fainali ya FA, fainali ya shirikisho ambayo haina timu kwenye top 3 kwenye msimu huu.
Tunaweza tukapata hicho kitu kwa maana ya kwamba
Ihefu akimpiga Yanga na Yanga na Azam akifungwa na Coastal Union, tunaweza kuona pia fainali. Yaani kwa timu nne zilizosalia kwenye nusu fainali, timu zozote zitakazokwenda fainali itakuwa fainali superb kweli kweli. Lakini kwangu mimi, akili yangu, upeo wangu, nikifikiria kwa ukweli, kwa makini kweli kweli, naiona fainali ya Yanga dhidi ya Coastal Union ikirejea
Hiyo kidogo imekaa kimahesabu makali kweli kweli, na tunakumbushwa pia hata msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe, huyu pia ni mchambuzi nguli kweli kweli, alisikika akisema kuwa anaiona fainali ya marejeo kati ya Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Nini wameweza kukitazama katika jicho la kichambuzi, katika jicho la kitaalamu zaidi, nini ambacho wameweza kukiona? Mimi na wewe hatujui, lakini hebu tusubiri muda utakuja kutuambia. Lakini Mwana Sim TV nikukumbushe tu, msimu uliopita Azam aliweza kucheza fainali na Dar es Salaam Young Africa. Goli pekee lililofungwa na Kennedy Musonda lilitosha kabisa kuweza kuwapa ubingwa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo atakayeingia kati ya Coastal Union na Azam yoyote, na huku Yanga akifanikiwa kuingia, basi ni fainali ya marejeo.
fainali ya kisasa.
Au hilo unalionaje?
Kama itatokea Yanga ataenda fainali, yoyote atakayekuja mbele yake ni fainali ya kisasa. Yoyote ambaye anacheza kati ya Coast na Azam, atakayepita anarudi kwenye fainali akiwa na kumbukumbu ya kupoteza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri Yanga kwake yeye ndio mtu ambaye kwenye timu nne zilizobakia ndio mtu ambaye ukimtoa Ihefu ambaye amekuwa akimpa changamoto kwenye ligi, ana watu ambao wako mbele yake. Kama yeye atafanikiwa kwenda fainali, ni watu ambao wana kisasi na yeye kwenye fainali. Kwa hiyo nafikiri Yanga anataka kuendeleza ubora ambao ametengeneza kwenye msimu huu. Kikosi ambacho yuko nacho anataka kuendeleza quality ya mashindano yote alionayo, hataki kupoteza kombe lolote alilokuwa nalo msimu huu. Kwenye mashindano ambayo ukitaka kuangalia msimu uliopita, ngao ya jamii tu ndio alichokipoteza, lakini ubingwa wa ligi kuu tayari kashauweka kabatini na anataka kutetea ubingwa wa FA. Kama atatetea ubingwa wa shirikisho, ina maana ligi kuu mara tatu mfululizo, FA mara tatu mfululizo, rekodi ya kipekee.
Hapa ndipo Munir Duma anahitimisha kwa kusema kuwa Dar es Salaam Young Africa wanaweza wakaweka rekodi ya kipekee baada ya kuweza kutwaa kombe la NBC Premier League mara ya tatu mfululizo, na sasa wanatetea FA. Wakifanikiwa kutwaa basi itakuwa ni mara tatu mfululizo, ambayo hii itakuwa ni rekodi ambayo imeweza kuwa mujarabu kweli kweli kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini kukumbushe tu kwamba nusu fainali zote mbili zinapaswa kuwa fainali za kuweza kufuatiliwa kweli kweli, kwa maana ya kwamba Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Ihefu ni mechi ambazo huwa zinakuwa si nyepesi, si rahisi pale Dar es Salaam Young Africa anapocheza na Ihefu nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Dar es Salaam Yanga anakuwa anapata tabu sana dhidi ya Ihefu. Lakini pia Ihefu amekuwa na historia ya kuweza kuvuruga zile unbeaten za Dar es Salaam Young Africa. Basi hiyo nusu fainali itakuwa ya namna gani?
Usiache kwenda kuifuatilia mwana michezo, mwana Steam TV. Lakini pia tukiangalia nusu fainali ya Coastal Union dhidi ya Azam, nao pia ni nusu fainali ambayo ni ya kisasi, walishawahi kukutana miamba hii na Coastal Union aliweza kuibuka mshindi na kuweza kwenda hatua ya fainali. Wanakutana tena kwa mara nyingine, haijawahi kuwa nyepesi, haijaisha mpaka iishe. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukasema. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, kuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za michezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Ulikuwa nami Steven Mapunda, meza ya uchambuzi nilikuwa naye Munili Duma. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Shukrani.
Shukrani jazila.
Naam.